Mengi wacha kwa pamoja sisi zote tukaribisha kiongozi, ni kweli? Moja, mbili, tatu. Karibu kiongozi Gen Z Mheshimiwa Robinas Makana aka Jembe Mpya.
Asante sana. Amjambo, amjambo tena. Kwa majina naitwa Makana Robinas ala Jembe Mpya. Nataka kuambia familia ya ndugu yangu Alba pole sana, pole kwa msiba. Kupoteza mtoto sio kitu ya rahisi, ni kitu cha uchungu sana. Ndio maana tumekusanyika hapa leo. Nimejileta binafsi kuambia hii familia pole, tuweze kusimama sisi wote pamoja kuhakikisha kwamba tumerahisishia huu mzigo kwa hii familia ili waweze kuukamilisha kwa njia ya kiutu na njia inayostahili. Kwa hivyo sitakuwa na mengi mimi, ili hali kusimama na familia na kuwauliza nyinyi wote kama marafiki, kama majirani, tuweze kumsaidia mahali ambapo tutakapoweza. Kitu nitakachosema mimi kama Makana, niko katika harakati ya kubadilisha ama ya kuwezesha kuleta mabadiliko katika bunge letu la Nakuru Magharibi. Wale wenye wapo wamefanya yao na muda wao umekamilika. Muda wao umefanya nini? Mko tayari tulete mabadiliko? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi niko ngangari tuweze kuleta mabadiliko. Na hawa vijana wetu wengi, wengi wao hawana kazi. Lazima tuweze kutafuta njia tutaweza kuwashikilia waweze kupata ajira ili tuwawezeshe wao waweze kujisimamia. Lakini hiki kitu nasikianga that kuna mmoja anakaa mahali anaongea ya kwamba kuna watu watapigwa viboko. Hiyo nyakati zimepitwa na wakati. Mnakubaliana na hiyo? Tutembee sisi wote pamoja, tuwe na maono yaliyopo na uongozi wema, tuhakikishe ya kwamba tutatafuta kazi kivipi tuweze kuwawezesha vijana wetu wa mama, tufanye miundo misingi kwa njia inayostahili. Tuachane kutishana. Hakuna mwenye anatisha mwingine na hakuna mwenye anaogopa mwingine. Kitu tunastahili kuwa ni heshima kwa mwingine. Tuweze kuwa viongozi wenye wako na heshima, tuweze kuhudumia watu wetu mahali ambapo wanastahili, tuweze kusaidia watu wetu mahali ambapo wanapata shida, ili tukaweze songa sisi wote pamoja. Kwa hivyo nawauliza muweze kuwa mabalozi wangu wema katika hii safari ya kuleta mabadiliko katika bunge letu, na hiyo ndio safari niko. Mtanishikilia mkono? Mtanishikilia mkono? Mkinishika mkono na mimi nikifika pale nitawashika mkono hakika. Na hiyo ndio safari wakati huu tutatembea. Viongozi wengine wameongoza, hii ni wakati wa mabadiliko, na sisi wote tutembee hiyo safari. Nitamalizia hapo ili niweze kutoa mchango wangu ili ukaweze saidia hii familia ya ndugu yangu Albert kwa hii safari. Hapa ni sijui nani ataweza nishikilia.
Mimi niko hapa. Hadi iko nini? Hey, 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 hey. Rembesha. Najua hata mheshimiwa wangu apendangi kurembesha sana, lakini leo rembeshe yeye, si ndio? Na msisahau hii kitu tumemstua tu. Tumemstua tu. Lakini kwa ajili ya kumstua, si tupokee nyama tuletea na tuseme asante. Wapi makofi kwanza kwa mheshimiwa Makana? Haya. Nataka uinue mikono. Kama moja, unapiga makofi ngapi? Mbili. Si ati moja wewe. Unataka aende na moja. Haya, moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Tano. Asante sana. Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante sana.
Asante sana. Hiyo ndio mchango wangu wa shilingi 5,000 na kuna mwenye anaweza nisindikiza.
Haya.
Umesikia sasa? Ameshindikisha shilingi 500.